E bwana, ni siku nyingi sana zimeweza kupita tokea moja kati ya watu muhimu zaidi kutokea Arusha, naweza nikasema kwa sababu huyu ni mkuu wa mkoa wa Arusha kutokuonekana kwa kipindi cha muda mrefu sana, na huyu si mwingine bali ni Paul Makonda ambaye of course amekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya Arusha mpaka hivi sasa kwa kipindi cha muda mfupi huu tokea aweze kuwa mkuu wa mkoa pale, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na chachu kubwa sana ya kuhakikisha maendeleo makubwa sana yanakuwa yanapatikana jijini Arusha, kwa sababu pale ni moja kati ya majiji makubwa sana ambayo yanakuwa kila siku. So uwepo wake pale umeonekana kwamba ni chachu kubwa, na kwa namna ambavyo amekuwa akitawala pale au akiongoza pale imeweza kuwafanya pia wananchi wengi wa Arusha kuweza kupendezwa na uongozi wake, na hivyo wamekuwa ni moja kati ya watu ambao ni kipenzi chao kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna ukimya ambao uliweza kutokea hapa katikati ambao umeweza kumfanya RC huyo au mkuu wa mkoa wa Arusha asiweze kuonekana kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambayo hii imeweza kuwashtusha watu wengi sana na kuweza kuwafanya pia waanze kuogopa kwa asilimia kubwa sana kutokana na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kumkuta na alikuwa anayaelezea mara nyingi pindi ambapo anakuwa katika mikutano yake ya mahadhara, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajitokeza mara kwa mara kwa raia wake, kwa sababu ndio ambao anawatumikia na kuweza kuwapa kila kitu ambacho wanakuwa wanakitaka kwa wakati. So wakati yupo kwenye mikutano mingi, mara nyingi alikuwa anapenda kusisitiza kwamba yupo katika mikono ambayo ni ya hatari zaidi, kutokana kuna idadi kubwa ya watu ambao hawapendi yeye aweze kuishi, ila kwa uwezo wa Mungu na kama Mungu ameweza kupanga kwa wakati huo yeye aweze kutoweka, basi ataweza kutoweka, ila kama Mungu hajaweza kupanga yeye hawezi kutoweka, basi hawezi akatoweka. Na so many times imekuwa ikionekana hivyo kwa sababu amekuwa akiweka wazi kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimuinda sana wakitaka kuweza kuhatarisha maisha yake. E bwana, kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV, kwa sababu Lumato TV inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii issue bwana imekuwa ni ya kuwashangaza watu wengi sana, lakini pia imezidi kuwapa hofu kwa kiasi kikubwa sana, haswa wakazi wa jiji la Arusha, kwa sababu ni moja kati ya kiongozi ambaye amekuwa akimpenda sana. That's why tumeona maandamano mengi yamekuwa yakifanyika kuweza kuhakikisha kutaka kujiuliza kwamba Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa yuko maeneo gani, kwa sababu hili ni swali ambalo lipo vichwani mwa watu wengi sana ambao wapo pale jijini Arusha, ambao of course wamekuwa wakijikuta kwamba wapo katika hali ngumu sana kutaka kujua kiongozi wao ambao wanampenda yupo mazingira gani. That's why maandamano haya yamekuwa yakifanyika. Tunaona bodaboda wengi wakiwa wanaweka picha ya Paul Makonda katika bodaboda zao, dereva bajaji, lakini pia na magari ambayo yamekuwa akisafirisha abiria akiwa wanaweka picha ya Paul Makonda, wakiweza kusisitiza kwamba wanahitaji waweze kumuona au waweze kupata taarifa ambazo ni official kutoka serikalini kuhusiana na hili swala la Paul Makonda, kwa sababu ni kipindi kirefu mpaka hivi sasa hajaweza kuonekana, lakini pia walitamani kuweza kumuona labda kwenye tukio la kuweza kupokea mwenge jijini Arusha, lakini still bado hakuweza kuonekana, kitu ambacho kinazidi kuonesha dhahiri shahiri kwamba huenda kuna kitu kibaya ambacho kimeweza kumtokea kutokana na taarifa zake nyingi ambazo alikuwa anazitoa ya kwamba amekuwa akiwindwa kwa kipindi cha muda mrefu, na hii imezidi kuwapa hasira pia, lakini pia na hofu kubwa sana, haswa wakazi wa jiji la Arusha wakiamini kwamba huenda kuna jambo zito ambalo litaenda kutokea. That's why idadi kubwa ya watu imekuwa ikiandamana barabarani kutaka kupata detail kuhusiana na swala hili la kumhusu Paul Makonda, japokuwa kuna taarifa ambazo zilianza kutoka ya kwamba Paul Makonda hichi ni kipindi chake ambacho yuko likizo na of course amekuwa akipata time ya kutaka kutulia, lakini wengi wanajua kwamba hata kama yuko likizo basi anahitajika kuweza kutoa hata tamko moja ambalo hili litaweza kufanya pia kuweza kuwaweka watu katika roho zao ziweze kukaa katika namna ambayo ni ya kawaida, kwa sababu still roho ipo katika naweza nikasema roho zao zipo juu juu, na hii ni kutokana na ile pressure ambayo alikuwa anaipressurize Paul Makonda kutoka kwa kuwapigania asilimia kubwa sana raia wake, kwa sababu amekuwa akipinga vitu vingi sana ambavyo watu wengi wamekuwa wakifanya, na haswa kuhusiana na masuala ya uraibu wa madawa ya kulevya, ambalo hili limekuwa ni janga kubwa sana. Na kwenye sekta ya uraibu wa madawa ya kulevya bwana, huko ndiko ambako hawa watu wanasadikika ndio ambao wamekuwa wakimpinga sana Paul Makonda, kwa sababu inaonekana kama vile anakwenda kuharibu zile biashara zao ambazo wamekuwa wakizifanya kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu nguvu kazi ya taifa kwa asilimia kubwa Sana inaharibiwa na hawa watu ambao wamekuwa ni wasambazaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu idadi kubwa ya vijana wamekuwa wakiweza kuwa wanatumikia hicho kikombe cha kuweza kutumia madawa ya kulevya, na ndipo ambapo ndoto kubwa za watu zinakuwa zinaharibika, haswa kwa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini pia huko ndiko ambako watu wengi pia wanakuwa wanapoteza watu wao ambao ni wa muhimu kwa sababu ya uraibu wa madawa ya kulevya. So hii ni changamoto kubwa sana ambayo Paul Makonda alikuwa anaipiga vita vikali zaidi, na huku ndiko ambako inaonekana dhahiri shairi kabisa watu hawa ndio ambao wamekuwa wakimtafuta kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu inaonekana kwamba anaharibu ile system ya biashara yao, haswa pale jijini Arusha ambako toka aweze kupata ukuu wa mkoa pale wamekuwa wakiishi roho roho juu juu, naweza nikasema, na hii imezidi kuwafanya pia wajikute katika mazingira magumu ya kutaka pia kuweza kumhatarisha na kumuondoa. Na hii tumeweza kuona pia kwa viongozi mbalimbali ambao of course walikuwa na chachu na spirit ya kutaka kupigania raia wao na kupigania maslahi ya raia wao, na wakajikuta kwamba mwisho wao pia unakuwa ni mbaya, kwa sababu watu wengi wanakuwa haswa wale wenye power au wenye nguvu wanakuwa hawapendi kuweza kuharibiwa system za fedha au system za biashara zao ambazo wanazifanya, haswa zile ambazo zinakuwa sio nzuri, ambazo haziwezi kufuata protocol nzuri. Kwa mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanaweza kuwatoa uhai na mwisho wa siku wakaweza kupotea. So hii ni vitu ambavyo of course vimezidi kuwafanya pia hata watu wa jiji la Arusha kuendelea kupata hofu kubwa sana ya huu ukimya ambao mkuu wao wa mkoa, nikimzungumzia Paul Makonda, amekuwa akiupitia kwa hivi sasa, kwa sababu kuna skendo nyingi ambazo zimeweza ku rise up, wengine wakiamini kile kitu ambacho kiliweza kuonekana, text iliyoweza kuonekana iliyosemwa na Kigogo kwamba amelazwa, yupo kipande cha South Africa kule akiwa na uguzo akipumulia mashine, lakini pia wengine wamekuwa hawaamini hilo swala. That's why idadi kubwa ya watu imekuwa ikihitaji kupata tamko rasmi kabisa kutoka serikalini kuhusiana na namna ambavyo hili swala linakuwa linaenda likiwa linamgusa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Paul Makonda. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV.